Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi limekuandalia ibada ya kufunguliwa na uponyaji jimbo la Texas Dallas nchini Marekani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika jimbo la Texas Dallas nchini Marekani kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2023, tarehe 17 na tarehe 18, yaani Ijumaa na Jumamosi. Ibada itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 19, yaani siku ya Jumapili, ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa watu wanaoishi Marekani na bara la Ulaya, ni fursa yao kuwepo kwenye ibada hii itakayofanyika katika kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry linaloongozwa na Mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani Tanzania atasimama kwa siku tatu. Ndiyo, ni wakati wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano kwa njia ya simu ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Watu wote mnakaribishwa. Baada ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuhudumu katika jimbo la Texas, ataendelea na mkutano katika jimbo la Wisconsin na baadaye ataendelea na huduma katika jimbo la Ohio nchini Marekani.
Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta kwa ajili ya watu kufunguliwa fahamu zao.
Shalom na Bwana asifiwe. Karibu kwenye mkutano wa siku tatu utakaohudumiwa kwa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordan, Arusha, Tanzania. Mkutano huu unaandaliwa na kuletwa kwako na watumishi wa Mungu Mchungaji David na Caroline Mgodo wa huduma ya Eastwind Ministries iliyopo Sun Prairie, Wisconsin. Mkutano utaanza tarehe 24 hadi tarehe 26 Machi 2023 na utakuwa ukifanyika kama ifuatavyo. Tarehe 24 Ijumaa utaanza saa 10 jioni. Tarehe 25 Jumamosi utaanza saa 8 mchana na tarehe 26 Jumapili utaanza saa 8 mchana. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3075 Prospect Drive, Sun Prairie, Wisconsin 53590. Karibu ukutane na muujiza wako wa uponyaji na kufunguliwa. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 608 239 5529 au 507 217 1349. Usikiapo tangazo hili, tafadhali share.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Ni nani aliye kama
Mfalme,
wewe Mungu?
katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Kama unaandika, ni nini kinachosababisha milango ya baraka za watu kufungwa? Hata kama ya kwako haijafungwa, basi tujifunze somo hili, litakusaidia ili milango ya baraka zako zisije zikafungwa.
Maana Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kuifuata. Isaya 60 mstari ule wa 11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa. Kwa hiyo huwa yanafungwa. Ndio maana tutajifunza kwa nini milango ya baraka za watu mara nyingi inafungwa na watu wakabaki kama vile wanagonga hawaoni tena upenyo. Sasa anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafanyaje? Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja na wao. Kwa hiyo Mungu ametengeneza kitu cha ajabu kwenye ulimwengu wa roho sana. Ulimwengu wa roho unaweza ukakufungulia milango na kailinda ile milango, lakini unaweza ukakoseshwa milango ile ikafungwa na adui na akaisimamia isifunguliwe. Tunapomwomba Mungu na kunyenyekea, tunapomtumikia, inafika wakati Mungu anakuahidi kufungua milango yake juu yako. Anapofungua hiyo milango, anaachilia na ulinzi. Shetani na mawakala wake nao wanatafuta ni kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye Biblia ambacho ukikosea wao wanapata nafasi ya kuvamia milango yako, hata kama malaika wanalinda, wanaondoka wenyewe. Kwa sababu gani? Wewe umekosea duniani. Milango ikifunguliwa, utaona kibali na malaika wakikimbizana kuleta watu kwa ajili ya baraka zako. Iwe una shule, iwe una hoteli, iwe una mazao, iwe una biashara ya kuingia na kutoka, iwe unafanya kazi, kuna kitu Mungu akifungua milango kwako anakupa nini? Kibali. Sema kibali. Kibali hicho hakiwezi kuzuiwa na kitu chochote. Kama ni kibali cha fedha, fedha zitakuja. Na malaika wa kufanikisha watahakikisha wengi wanafanikisha kuhakikisha fedha zinakuja, biashara yako inapanuka. Kama ni huduma inapanuka, kama ni kilimo kinapanuka, na Mungu anakuongoza. Lakini nikasema shetani anatafuta njia ambazo wewe utakosea. Ukishakosea, wao ndio wanachukua jukumu la kwenda kumwambia Mungu, angalia mtu wako uliokuwa unajivunia kama Ayubu amekosea. Sasa hata hiyo milango huna ruhusa ya kumfungulia, tukaifunge. Ni kama vile maji yanayotoka mlimani, maji yale yana vyanzo vyake, si ni sawa? Ni kama mlango wake ya kuwafikia watu walioko bondeni ama walioko sehemu ya tambarare. Maji yale yakifungwa, hata kama nyie mna mabomba na mipira ya kuleta maji, yatakuja? Hayaji. Vivyo hivyo ndivyo utendaji wa Mungu anavyofanya, na ndio utendaji wa adui kuzuia. Kuna watu ambao wanamkosea Mungu, Mungu mwenyewe kwa sababu analinda anaamua kufunga. Kuna watu wamemkosea Mungu, Mungu anawaacha, shetani anaenda kufunga. Ukisoma pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Angalia, anayefungua mlango ni nani? Wana wa Mungu? Ni Mungu. Nimekupa mlango uliofunguliwa, sio uliofungwa. Mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Hapa Mungu ni kama anajiapisha, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Sasa ndio maana ikatokea, ikiwa Mungu anafunguaga milango, ni nini kinachosababisha watu milango yao kufungwa? Kinachosababisha kufunga milango ni aina ya maneno. Maneno unayoyasema ama unayoyatamka ama yanayozunguka kwenye moyo wako kabla hujayasema, yanayojaa ndani ya moyo wako, yakiwa ni mema, yakiwa yana kibali cha Mungu, yatasababisha milango ya baraka zako kuendelea kupanuka na kulindwa. Ikiwa si mazuri, yatasababisha milango ya baraka yako kufungwa. Bila kujali ngazi ulionayo kiroho. Nikisema kiroho, maana yake unaweza kuwa mtakatifu kiroho, unaweza kuwa umetengwa kama mtumishi kwenye daraja fulani, ama kimaisha, bila kujali ngazi yako, Kwa sababu unasema mimi ni mtu mkubwa, ninafanya kazi labda serikalini ama kwenye kampuni ama nimejiajiri, bila kujali mfanyabiashara, bila kujali renki uliofika, unaweza ikafungwa hiyo milango na ukaona kama aibu inakujia, maana kila kitu utakachoshika unaona sasa hakiendi kama ilivyokuwa kinaenda. Tutaangalia watumishi wa Mungu Haruni na Miriamu. Kama unaandika, andika mfano wa Miriamu na Haruni. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 tasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu tutaenda kusoma wa 8 mpaka wa 10. Wa kwanza mpaka wa pili anasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Hawa ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Tunaona wana kiwango cha juu cha baraka na cha kibali mbele za Mungu. Lakini nafika mahali adui akapata nafasi, hawakuridhika, wakakaa kikao, wakaanza kumnenea mtumishi wao maneno. Tunajifunza milango ya baraka ambayo Mungu ameifungua huwa inafungwa au isifungwe. Adui anatumia chanzo kipi? Maneno. Ni sawa eh? Hapa anasema Haruni na Miriamu wakamnenea Musa, wakamsengenya kwa mengine, wakamnenea maneno, si ndio eh? Mstari wa pili anasema wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Kwa hiyo hata kama Musa alikuwa anasema Mungu ameniruhusu kuoa huyo mwanamke, walikuwa bado wana doubt, wana mashaka. Wanasema hivi kweli Mungu anasema? Wanaanza kuchapia huyu mtu. Unajua wanaongea simple tu, lakini kumbe inaanza kuwa chukizo mbele za nani? Mungu. Angalia, Biblia inasema ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Wakataka na wao, kwa nini hawajathibitishiwa? Sasa Biblia inasema Bwana akasikia nini? Maneno yao. Ndipo alipowaita. Wanasikia mpaka sauti ya Mungu eti wakaitwa, lakini wamekosea. Sasa mtu asijidanganye kwamba eti kwa sababu anasikiaga Mungu anavyoongea. Ikiwa una maneno ambayo sio sawa, unaweza ukawa unamsikia Mungu anaongea na wewe, lakini milango yako imefungwa, huwezi kwenda. Kwa sababu kusikia sauti ya Mungu haikupi wewe guarantee kuwa tajiri, kuwa na baraka. Inakupa wewe kumsikia Mungu na kuingia kwenye utendaji kama Mungu anavyotaka, basi milango yako haitafungwa. Tunaenda sawa? Angalia ule mstari wa 8. Anaanza kuwaambia kwamba ninyi ni watumishi kama Musa alivyo mtumishi, lakini mtumishi wa Musa ni tofauti. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwenye ule mstari wa 7. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mungu anaanza kujifunua, kumuonyesha siri ya huyu mtumishi, kiwango chake kikoje na wao. Tunaenda sawa? Alafu Mungu anawauliza, mbona ninyi hamkuogopa kumnenea, yani kumsema maneno, kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, Mungu akaondoka akaenda zake. Mstari wa 10, kisha hilo wingu lilipoondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, tazama yu mwenye ukoma. Kilio kikaanzia hapo. Kila mtu nataka niwaambie, ukiwa hapa kanisani, ukiwa unatembea sokoni, ukiwa unasafiri, Mungu atakupima kwa kuangalia maneno yako. Watu wengi wanapokuja kanisani kwa kweli ni watakatifu. Hata kutembea wanabadilisha na mwendo. Ni watakatifu. Hata wakiongea be, kama ni wamama be, kama ni mwanaume sema niko hapa Bwana. Lakini wafuate huko sokoni, wafuate kwenye ofisi zao, wafuate mashambani wanakofanya kazi zao, mahali popote. Ndipo Mungu anaangalia. Baada ya kupokea neema hapa, unapoondoka, unapoenda kwenye eneo lako, ndipo Mungu mwanzo wa kukufuatilia. Mungu anasikiaga. Kwa nini anasikia maneno? Kwa sababu roho wake yuko ndani yako. Mwakilishi wake, spy wake, mpelelezi wake yuko wapi? Hapo. Utamdanganya nini? Kwa hiyo cha msingi uwe mwangalifu sana na maneno. Hatukatazwi kuongea, Lakini unaangalia maneno yanafaa mbele za Mungu, mbali ya wale watu wanaweza kuyafurahia, lakini mbele za Mungu yanafaa. Alafu ndio maana unaweza kukuta vipawa vingi vimeingia ukoma kama wa Miriam. Kumbuka Miriam alikuwa nabii. Alafu Miriam alikuwa ni mtunga nyimbo za wana wa Israeli. Lakini angalia usengenyaji ukamsababisha akapata nini? Ukoma. Hebu sema ukoma. Sasa leo huwezi kupata ule ukoma wa kibinadamu. Leo unapata ukoma wa kiutumishi wako. Unakuja kukuta mtu huduma yake imepata ukoma, kipawa chake kimepata ukoma, kibali chake kimepata ukoma. Naomba kutoka sasa usiwe na ukoma katika jina la Yesu. Kitabu cha Zaburi 66 mstari wa 18, Biblia inaandika, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Yaani ni ndani kwa ndani. Kama ningaliwaza maovu, Bwana asingesikia. Asingesikia nini? Ule mstari wa 16 anasema hakika Mungu amesikia, amesikia sauti ya maombi yangu. Unaweza ukafungiwa maombi yako kwenye ulimwengu wa roho yasifike kwa Mungu, hata kama tunakwenda wote kanisani. Sababu yake kwa sababu unawazaga nini? Maovu ndani ya moyo, maneno yanazunguka ambayo hayawi baraka kwa mtu mwingine. Ukimwangalia mtu mnayesema wa nini huyu? Lakini huongei. Kwa mdomo huongei, lakini unawaza mabaya juu ya mtu mwingine. Nataka nikwambie, mtu yote hata akikuchukiza, akikuonea, siri yake ni kumsamehe na kujitakasa moyo wako, ndipo Mungu atampiga kwa haraka. Sasa kumpiga kuna kupigwa kwa namna nyingi. Anaweza akapigwa akashushwa cheo, akashushwa dhamana yake, akashushwa kazi yake, akashushwa heshima yake, na kila mtu akajua, jamani, huyu jamaa ameharibikiwa. Lakini kumbe yeye aliinuka kushindana na mtu mwingine mwenye haki. Na kuna jambo Mungu alikuwa ananisemesha nikashangaa sana. Sasa hivi wanaona kama Mungu amenyamaza juu ya nchi yetu. Mungu hajanyamaza juu ya taifa letu. Hajanyamaza kabisa. Bwana akaniambia nitashusha nguvu zangu juu ya taifa la Tanzania, kuipigania Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo usione kama Mungu amenyamaza. Kanisa, usione Mungu amenyamaza. Wa Tanzania, usione Mungu amenyamaza. Na kila mtu ataona na mtamfurahia sana Mungu, mtajua kumbe Mungu kumbe wa namna hii. Ila waongo wote, sema waongo wote katika nchi hii, Mungu ameniambia atawaibisha. Atawaibisha tu. Kwa hiyo ninaomba kaa mkao wa kujua Mungu yuko upande wetu. Na kila maneno waliotamkiwa watu wako, nachukua mamlaka ya kuharibu hayo roho za maneno. Nachukua mamlaka katika jina la Yesu Kristo kuharibu mlango wa maneno ambayo yaliponenwa maadui walikuja kuyashika na yakawa yanawatesa maisha yao, yanatesa familia zao, yanatesa uchumi wao, yanatesa kizazi chao, yanatesa na uzao wao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, wewe ulipogongewa pale msalabani, uliondoa pia ile hati ya mashtaka iliyokuwa inawashtaki watu wako kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo kila ufalme uliowashikilia watu hawa kwa njia ya maneno, kila ufalme wa adui, ufalme wa roho za asili, ufalme wa kichawi, ufalme wa kiganga, ufalme wa mauti, ufalme wa magonjwa uliowashikilia watu hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na haribu hayo malango, na haribu hayo malango likofikishiwa hiyo nafsi yako, mahali nafsi yako ilikofichwa, na haribu hayo malango sawa sawa na Isaya 45 na ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu ambao ulimtetea Koreshi Masihi.
Ukabomoa bomoa malango ya shaba na ya chuma, ili umfungulie hazina za gizani mahali zilikofichwa. Mahali yoyote aliyekamatwa kwa njia ya maneno na akafungiwa nafsi yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru hiyo roho ya maneno kwa nguvu ya jina la Yesu, achilia watu hawa. Roho iliyotumika ya maneno, roho iliyotumika ya maneno kukamata njia zako, kukamata maono yako, kukamata milango ya baraka zako, ninaamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo, achilia nafsi za watu hao, achilia nafsi zao uliowakamata tangu ujana wao, uliowakamata kwenye ndoa zao, uliowakamata waume zao, uliokamata kazi zao, kwa jina la Yesu Kristo, haribika hiyo roho iliyokamata maneno yao, vunjika na uondoke. Naona roho ya mashtaka ulioshtakiwa, lakini watu walikushtaki, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mashtaka, na walipokuambia ukasikiliza, moyo wako ukaharibika, na maneno kaongea ya uchungu, ukapata ghadhabu. Mungu ananiambia ulipopata ghadhabu wakakamata nafsi yako, wakaanza kuharibu heshima yako. Bwana anakufungua kutoka sasa na kutenganisha na hiyo ghadhabu, na kutenganisha na hiyo ghadhabu, na kutenganisha hiyo ghadhabu ya kuzimu, hiyo ghadhabu ya kichawi waliokuwekea baada ya kukupatia makosa. Na haribu hiyo roho ya ghadhabu. Shika kifua chako wewe unayesumbuliwa na ghadhabu. Ghadhabu ni hasira ya ghafla. Ghadhabu ni hasira inayopanda ghafla. Saa ingine nakaa kwenye koo lako. Shika tu kifua chako, maana si mapenzi yako kuwa na ghadhabu, lakini unajikuta imetokea. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa watu wako wamelisikia neno lako, na watu wengi wamepandiwa roho ya ghadhabu kwa sababu ya matukio waliotengenezewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeungama mbele za uso wako. Ndio maana wewe ndiye mwamuzi wa maisha yetu, na watakase kwa damu yako. Na hiyo roho ya ghadhabu inayotoka kuzimu, inayotoka kwa wachawi, iliyokuja kufunga njia zao, na ishara ni kwa sababu ana ghadhabu. Wewe roho ya ghadhabu, roho ya ghadhabu iliyokaa kwenye kifua chake, roho ya ghadhabu iliyokaa kwenye kifua, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ya ghadhabu, hilo pando la ghadhabu, achilia watu wa Mungu, achilia taifa la Mungu. Roho ya ghadhabu inayokosesha milango ya baraka zake, inayozuia hatima yake, roho ya ghadhabu, roho ya hasira, ng'oka, achilia miili yao. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la ghadhabu. Roho Mtakatifu, fire, moto unapita, moto unapita kwenye kifua chako, moto unapita kwenye kichwa chako, moto unapita kwenye koo lako. Fire, fire, the mighty name of Jesus. Kila pando ambalo adui amekupandia, kwa jina la Yesu Kristo, na haribu hilo pando, na haribu hiyo nguvu ya giza, iondoke kwenye uchumi wako, iondoke kwenye kifua chako, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa tumbo lake pia, ghadhabu inaondoka na tumbo lako linafunguliwa. Kuna mtu ana shida ya tumbo muda mrefu, ninaona aliwahi kupewa sumu. Kuna mtu alipewagwa sumu, tangu kipindi hiyo tumbo lako limekuwa na mateso. Yes, in the mighty name of Jesus. Kuna mtu alipewagwa sumu iliyowekwa kwenye maziwa, na kutoka hapo tumbo lako limekuwa na mateso. Mungu anakufungua ghadhabu na mateso ya tumbo hilo. Mungu anaondoa hiyo sumu. Nasikia Bwana ananiambia neno langu limepita, natakasa, natakasa na tumbo lake, natakasa na uzao wake. Kuna watu wamekuja kuwakilisha ndugu zao Ambao wana mateso ya mauti. Bwana anaambia neno langu limepita, linapita na utakaso. Anawarehemu hata wale ambao anawawakilisha. Bwana anapitisha rehema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo mauti aliyolazwa ndugu yako, hiyo mauti kwa jina la Yesu, hata kufa ataishi. Hata kufa Mungu anamtetea kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu yuko mahali hapa, tangu amemaliza chuo shida zilianza, matatizo yalianza, malengo aliyokuwa nayo ni kama yamebounce, ni kama sasa yamestop. Amekuwa na udhaifu kwenye viungo vyake, ni yale malengo aliyokuwa nayo hayaendelei tena. Kila wakati ninaona anateseka na hili, anatafuta dawa hii, anapata nafuu, baada ya muda inarudia tena. Ni maneno walionena maajenti wachawi wanaokufahamu, wakajiapisha, wakasema hata akimaliza chuo tutaona kama ataenda wapi, atazunguka hospitali, nyumbani. Ndivyo alivyo hapa. Bwana anaambia tengua huo mtego kwa jina la Yesu Kristo, na tengua huo mtego wa maneno waliokutegea ya kichawi ili uwe mgonjwa. Na tengua hayo maneno in the mighty name of Jesus. Na tengua huo mtego wa maneno, udhaifu huo uondoke katika jina la Yesu.
Kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi limekuandalia ibada ya kufunguliwa na uponyaji jimbo la Texas Dallas nchini Marekani. Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu katika jimbo la Texas Dallas nchini Marekani kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 mwezi wa 3 2023, tarehe 17 na tarehe 18, yaani Ijumaa na Jumamosi. Ibada itaanza saa 8 kamili mchana na kuendelea. Tarehe 19, yaani siku ya Jumapili, ibada itaanza saa 3 kamili asubuhi hadi saa 8 kamili mchana. Kwa watu wanaoishi Marekani na bara la Ulaya, ni fursa yao kuwepo kwenye ibada hii itakayofanyika katika kanisa la Dynamic Healing and Deliverance International Ministry linaloongozwa na Mchungaji Albert Momanyi lililoko Dallas, Texas nchini Marekani. Kumbuka, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kutoka huduma ya Vuka Yordani Tanzania atasimama kwa siku tatu. Ndiyo, ni wakati wa kufunguliwa na kuwekwa huru. Mawasiliano kwa njia ya simu ni alama ya kujumlisha 1 81 77 14 27 64. Watu wote mnakaribishwa. Baada ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe kuhudumu katika jimbo la Texas, ataendelea na mkutano katika jimbo la Wisconsin na baadaye ataendelea na huduma katika jimbo la Ohio nchini Marekani.
Na mimi nakwambia nimepakwa mafuta kwa ajili ya watu kufunguliwa fahamu zao.
Shalom na Bwana asifiwe. Karibu kwenye mkutano wa siku tatu utakaohudumiwa kwa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Bishop Elibariki Sumbe wa kanisa la Vuka Yordan, Arusha, Tanzania. Mkutano huu unaandaliwa na kuletwa kwako na watumishi wa Mungu Mchungaji David na Caroline Mgodo wa huduma ya Eastwind Ministries iliyopo Sun Prairie, Wisconsin. Mkutano utaanza tarehe 24 hadi tarehe 26 Machi 2023 na utakuwa ukifanyika kama ifuatavyo. Tarehe 24 Ijumaa utaanza saa 10 jioni. Tarehe 25 Jumamosi utaanza saa 8 mchana na tarehe 26 Jumapili utaanza saa 8 mchana. Adresi ya mahali pa mkutano ni 3075 Prospect Drive, Sun Prairie, Wisconsin 53590. Karibu ukutane na muujiza wako wa uponyaji na kufunguliwa. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 608-239-5529 au 507-217-1349. Usikiapo tangazo hili, tafadhali share.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.